Asubuhi na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ambapo zoezi la upigaji kura tayari limeweza kuanza. Unaona ya kwamba kuna foleni kubwa ambazo zimepangwa kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura. Kabla sijawafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, maelfu ya wapigaji kura kutoka kule Ol Kalou wanaendelea kujitokeza kwenye vituo mbalimbali ili kushiriki kwenye huu uchaguzi wa siku ya leo. Kwa kweli watazamaji wangu, watu wa Ol Kalou walikuwa wameisubiri hii siku kwa kipindi kirefu, walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu, kwa sababu kuanzia mwendo wa saa 11 kama vile ambavyo nimekuwa nikikufahamisha ni kwamba tayari wananchi walikuwa wamefika kusubiri hivi vituo viweze kufunguliwa, na tunapozungumza sasa hivi zaidi ya wapigaji kura 1,000 tayari wameweza kupiga kura zao, na sasa ni kuelekea manyumbani ili waweze kusubiri matokeo baadaye baada ya uchaguzi kukamilika. Sasa watazamaji wangu, nataka nikufahamishe vile hali ilivyo. Ni viongozi wangapi ama ni vyama vingapi ambavyo viko ndani ya hiki kinyang'anyiro cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Vile vyama ambavyo viko hapo watazamaji wangu ni vyama 9, na hivi vyama vyote vitisa vimeleta total of 9 candidates. Na lile eneo bunge la Ol Kalou watazamaji wangu liko na wapigaji kura 73,480, na vituo vya kupiga kura ama total number of polling stations ni 144. Nataka tu nikusomee kwa haraka haraka watazamaji wangu majina ya viongozi ambao watakuwa wanachaguliwa siku ya leo ama wale ambao wako kwenye ballot box pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Kuna Samuel Muchina Nyaga ambaye ni wa UDA, kuna Sami Douglas Kamau Ng'otho wa DCP, kuna Engineer Wilson Kigwa Jubilee Party, kuna Timothy Kamau Kariuki PRM Party, kuna Edwin Kariri Muchiri PNU, kuna Stephen Wanyoike NLP, kuna Rachel Wangui Njoroge PDP, kuna Edward Mathenge Mwaniki Kenya Moja Movement, kuna Adifata Hussein Abdullahi FPK. Hao ndio wale viongozi ambao kwenye ballot box ama kwenye kinyang'anyiro cha siku ya leo kule Ol Kalou. Viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa DCP tunamuona Deputy Party Leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala ameweza kufika hapa ili kushuhudia ili zoezi linaendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki na usawa na kuendelea kulinda kura zao. Mmoja wangu nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale Ol Kalou muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu na maelfu ya wapigaji kura wakiendelea kujitokeza. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, hali ya usalama ipo shwari, ingawaje water cannon zinaonekana zimeanza kushika doria. Pia vile vile maofisa wa polisi kuanzia mwendo wa saa 8 usiku walikuwa wanaonekana wanaendelea kumiminika kule upande wa Ol Kalou, kama vile ambavyo Inspector Jenerali wa polisi Mheshimiwa Douglas Kanja alikuwa amesema ya kwamba hapa siku ya leo kunatarajiwa zaidi ya maofisa wa polisi 1,000 ndio watakuwa wanaweka ulinzi kwenye huu uchaguzi mdogo. Kwa hivyo watazamaji wangu, nataka nikupeleke moja kwa moja kwanza kwenye vituo mbalimbali vya upigaji kura kule Ol Kalou uweze kujionea vile voter turnout imeweza kuwa kubwa. Yaani watazamaji wangu, hapa hatuwezi tukalinganisha na Emurua Dikirr, hapa hatuwezi tukalinganisha na Mbeere North ama kule Malava. Watu wa Ol Kalou watazamaji wangu wamejitokeza in large numbers ili waweze kumchagua kiongozi wao, na the will of the people lazima iheshimiwe at the end of the day. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We are certain that today is going to be a good day because it has started on a very good note, very peaceful, very calm, and the people of Ol Kalou have turned out in large numbers to come and exercise their democratic right. We want to ask the people who haven't come to vote, to cast their vote, to kindly consider coming this morning, because it is important for you to prioritize exercising your civic duty. Second, we have not seen any incident that can cause alarm.
And therefore, we just encourage our people, however long it takes to be on the line, kindly persevere, endure, because this is your day. And I just encourage you that when you cast your vote, you have a right to go outside the polling station and wait. This narrative that is
Nyama kemsh. Watu ni wangapi? Kwa matirenda itheru. Yes, nzuri sana kabisa.
Habari zenu? Mko salama? Haya, nataka kuwapitishia hii. Hii ni sample, yeah, ya ile ballot mtapatana nayo huku. Kwa hivyo
Only one person per nini, sawa? Mtu mmoja mmoja.
Yeah, that's the first person. I had a vote.
ni sawa. So si unajua ni marks gani unafaa kutumia? For safety mtumie tu tick, na kama sio tick utumie X. Hizo mbili. Ni sawa, tick ama X. Na uweke kwa box moja peke yake. Ukiweka kwa mbili imepotea, si ndio? So hiyo si mnajua? Haya.
Mwaigua mwikire right gathandũkũ-inĩ mũrĩ akũrũ na mũtikahĩtũkie.
Wikire kamwe.
Na ndũkahĩtũkie.
Wĩkĩre right kana wĩkĩre X.
Haha ndirona andũ ageni a gũikia kura. Andũ aya maikĩtie kura mahetwo rũtha rĩ.
O kanini tu.
Fantastic. Tũngĩhetwo tũngĩikĩtie ciothe. Marauga nĩ mahingũrire na bado. We have not voted one and it's already 6 past 6. 8 minutes past 6.
Mambirie guthurana hindi ya Kenyatta.
Maikĩte kikamanogia.
Iria tene mũno rĩu.
Maikĩte makanoga.
Maikĩtie kinya ikamaka ikamanogia.
Rĩu no enda gũtata na mũhe aikĩtie mĩaka igana we.
We ndũramwĩrire na kwambĩrĩirie na rĩtwa rĩrĩkũ?
Muthee.
Ĩ. Na mũhe mĩaka ĩyo wone.
Akũinũkia mũbeberu.
Arabu na arĩ ũguo.
Na mwenyewe nĩguo haicie bendera.
Rĩu coka twacindana nao, rĩu ningĩ mwĩ nao.
Twĩ nao rĩu kwanja.
Na Ngai amũige ningĩ mũkorwo mwĩna ciana cia ciana ciaku.
Exactly. Ũgaikio nao.
Kĩhoya ũguo.
Yes. Very good.
Na harĩa naho harathiĩ atĩa?
No harathi wega onaho.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na unaona kwa kweli wananchi wamejitokeza kwa wingi, mpaka wale wapigaji kura wakongwe kabisa, wale nyanya zetu pia na wao wameamua kujitokeza ili kumchagua kiongozi ambaye atakuja kuwajali, kiongozi ambaye atakuja kusimama na mwananchi. Ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba mbunge wa Mathira Eric Wamumbi alikuwa amejaribu kufika pale asubuhi ya leo akiwa na gari, lakini wananchi wakamwambia kwamba hakuna gari lolote ambalo litaruhusiwa kuingia kwenye kituo chochote cha kupiga kura. Unaacha gari lako huko nje, unaingia na mguu, unapiga kura yako alafu unatoka. Hivyo ndio watu wa Ol Kalou wameamua kulinda zao, wameamua kulinda kura zao. Hawataki any malpractice kwenye huu uchaguzi wa siku ya leo. Hawataki viongozi ambao wanakuja pale kuanza kutaka kuwaonga wananchi ama kutaka kununua kura. Kwa kweli hapa UDA imefikwa mwisho kabisa. Wamejaribu mbinu zozote ambazo wanaweza kuzitumia ili waweze kununua kura ama waweze kuiba kura, lakini hapa naona watazamaji wangu itakuwa ni vigumu. Viongozi wa DCP na hata supporters wa DCP wenyewe, supporter wa Rigathi Gachagua wenyewe wamesimama kidete. Hawataki huo ujinga pale Ol Kalou, hawataki voter bribery, hawataki wizi wa kura. Wanataka kura zifanyike kwa njia ambayo ni amani, shwari, ikuwe ni free and fair. Hawataki hivi visa vingine vya kulazimisha viongozi ambao hawawataki. Na watazamaji wangu, kama kuna viongozi ambao wapo tabani siku ya leo ni viongozi wa UDA, kwa sababu endapo wananchi watakasirika na vitendo vyao siku ya leo, wewe mtazamaji wangu utajionea matokeo, kwa sababu watu wa Ol Kalou wamekasirishwa na UDA, watu wa Ol Kalou wamechoka, wamesema enough is enough. Na unajua watazamaji wangu, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwa DCP, yale mavamizi ambayo yamekuwa yakifanywa kwa DCP, wananchi wamekuwa wakijionea na wanajua kabisa ni nani ambaye amekuwa akichochea hizi ghasia zote, ni nani ambaye amekuwa akitumana hawa viongozi wakuje kuvamiwa hawa viongozi wa DCP, kwa sababu mbona hakuna hatua yoyote serikali inawachukulia. Hii kumaanisha kwamba ni hiyo hiyo serikali huenda kwa njia moja ama nyingine inajua ni kina nani hawa ambao wamekuwa wakivamia viongozi wa DCP, na hata saa zingine unaona maofisa wa polisi wanatajwa ya kwamba wanafyatulia risasi magari ya viongozi wa DCP ama masked goons ambao wako na bunduki wanawavamia hawa viongozi. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka pale Ol Kalou siku ya leo, ambapo unaona kwa kweli wananchi wamejitokeza kwa wingi, wako tayari kuchagua kiongozi ambaye atakuja kubadilisha uongozi wa Ol Kalou. Siasa za adults hapa Ol Kalou, watazamaji wangu, zinaendelea zikipitwa na wakati. Kwa sababu kama kuna chama ambacho kimetumia pesa mingi ni UDA, lakini hizo pesa zao kweli zitaweza kuwapatia kura siku ya leo? Hilo ni jambo ambalo limewekwa kwenye kaburi la sahau kule Ol Kalou. Wananchi kukula pesa watakula. Rigathi Gachagua aliwaambia kwamba nyinyi msikatae kuhudhuria hiyo mikutano, msikatae pesa, endeni mkule pesa, endeni mletewe maendeleo, lakini the last day ambayo ni leo ya uchaguzi, mjue kura ni wapi ambapo mtaenda kuweka. Msiuze kura zenu, msiuze uongozi wenu kwa viongozi ambao wanakuja kwa muda mfupi alafu wanatoweka. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, kama uko kule Ol Kalou na kama pia hauko Ol Kalou, wewe unazifuatilia hizi kura ama huu uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ukiwa kwenye eneo gani? Uko jijini Nairobi, uko Mombasa, uko nyumbani, upo kazini ama upo wapi wakati unazitazama hizi kura ama huu uchaguzi mdogo ambao unaendeshwa siku ya leo kule Ol Kalou? Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.